Naam, katika mojawapo ya story kuu ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo katika YouTube channel yetu ya Presenter Ricardo Raise ni story kuhusu msanii Alikiba kupitia katika interview yake na watangazaji wa Clouds FM wakiwa wameambatana na jamaa kwa jina la J Maudako. Msanii Alikiba ameweza kuweka wazi kuwa yeye yupo katika mahusiano na iwapo atatoka basi atawajuza watu. Nikinukuu tu maneno ambao aliyoandika katika Instagram page yake, namzungumzia mzee mzima J Maudako, ameweza kuandika hivi nikinukuu: Alikiba ameweka wazi kuwa hajaachana na mke wake Amina, na kama ikitokea akirudi kwenye ubachela watu watajua. Nikimalizia tu bila ya kusita, mwanadada kutoka Kenya, namzungumzia mke wake Alikiba kwa jina Amina, naye ameweza kureply katika hiyo post yake J Maudako akisema kwamba Rach Nes, akiweka pale kuna alama karibu nne hapa za hisia, akiweza kuongeza neno tuheshimiane. Haya ni matamshi ambayo kulingana na chawa wake Alikiba, namzungumzia Mwijaku, hajaweza kufurahishwa sana na hii comment yake Amina, kwa kuwa hii ni comment ambayo ukiweza kuiangalia kiundani ama ukiweza kuangalia yale maneno ambayo ameweza kutumika pale, ni bila shaka kuwa ameweza kumaanisha Alikiba ni mtu classless na mtu wa chini zaidi. Basi Mwijaku naye ameweza kureply kuwa acha kujitoa ufahamu, bora ningelikutafunaga ungeniheshimu wewe pumbavu. Amina upande mwingine naye ameweza kureply kwa kusema kuwa wewe mwenyewe chakula cha watu. Basi hapa kuna ugomvi wa kindani ndani baina ya mke wake Alikiba, namzungumzia Amina, pamoja na chao wake vilevile wa Alikiba, Bwana Mwijaku. Bila shaka chanzo cha haya yote ni baada ya mwanadada mmoja kwa jina Medlin aliweza kutokea katika vyombo vya habari kwa kusema kwamba ameweza kuwa akideti na Alikiba kwa takriban miezi 5, na Alikiba ameshawahi kumwambia kuwa yeye ali divorce na kwa hivyo hayuko katika mahusiano yoyote. Nikanukuu tu maneno yake Medlin ambayo ameweza kuyaandika, na vilevile nitakuwa na kuwekea hapa picha huku unaitazama ni vipi ama ni maneno gani ambayo anasoma haya. Mtu ambaye ni kioo cha jamii anayetegemea kushika mikono wenzake anatakiwa kuchukua nafasi yake serious na sio kutake advantage ya wanawake. In his 20 years in this industry, I am the only one who spoke up, but this has happened to many of us. Kumaanisha kwamba hili ni kitu ambacho kimeweza kuwa kinatokea kwa baadhi tu ya wanadada, na vilevile hawa wanadada hawakuwa wanaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujieleza katika vyombo vya habari labda kwa njia moja au nyingine. Ameendelea kusema kwamba by the way, nilivyorudi in October, the blogs na media zote zilikuwa zinasema kwamba Alikiba ameweza kudivorce, na yeye mwenyewe aliniambia hili kuwa ameweza kudivorce legally. The reality is he is separated from Amina legally since April. Under those circumstances, nani angeweza kujaribu bahati yake?